In fact, naomba tukubaliane kwamba series itaisha ikiwa Sandra amepoteza maisha, yani atakufa halafu mtoto ndiye atakayesalia salama. Lakini pia kuna uwezekano mama na mtoto akapoteza uhai, kwa sababu hii ni baada ya miezi 7 Sandra anaonekana kuwa ni mjamzito. Sasa hatujui kama mimba ilifika miezi 9, kiwango cha kuweza kujifungua, ama hiki ambacho kinaendelea kwa upande wa Sandra ni uchungu, lakini kwa asilimia fulani Sandra amekuwa akishika moyo, maana yake ana maumivu ya moyo na sio wala uchungu ambao tunautegemea. Sasa kwa namna hii tunapaswa kujihakikishia kwamba series itatuacha katika majonzi mazito, hasa Sandra akipoteza maisha na mtoto akawa hai, alafu ndiyo ikawa ni mali ya John, urithi wa John katika kuhold mali na vitu vingine, kwa sababu viliandikwa kwa jina la mama. Kwa hiyo mtoto ndiye atakayerithi. Lakini kuna plan B ambayo huenda mwandishi wa hadithi akawa ametuficha. Do you know ikoje? Make sure una subscribe, una like na kufinya alama ya kengele ili kupata updates zaidi. Now let's go. Before analysis, kuna hii movie inaitwa School Drama, inatoka kesho Juni 11, 2026 kwenye channel ya Genda Genda mjini YouTube. Link ipo kwenye description hapo chini. Kumbuka update zote kuhusu series hii utazipata kwenye social media zao pamoja na Kibox Media hapa, yani wana FB na account ya YouTube yenye jina moja la Genda Genda. Bofya link kwa description hapo chini ikupeleke chap kwenye channel, subscribe, washa alama kengele, ikitoka tu ni shwa una enjoy. Sasa issue ipo hivi. Kumbuka kinachotuthibitishia kwamba Sandra huenda akapoteza maisha na mashabiki au hadhira wakabaki na maumivu makali kwenye moyo ni kitendo cha Suzy kuweza kumbadilishia dawa ambayo alipewa Sandra kutoka kwa daktari aweze kuitumia ili kupunguza maradhi aliyonayo ya moyo. Sijui kama nakumbuka, yani alipewa dawa fake, alibadilishiwa na Suzy pasipo kufahamu. Kwa hivyo ile dawa huenda ndiyo imeathiri kile ambacho kimemtokea Sandra cha kuonekana moyo wake una fail kwa asilimia kubwa. Chanzo ni zile dawa. Kwa hivyo uwezekano wa Sandra kuweza kupona kwa hali alionayo ni mgumu sana. Otherwise, doctor alimshauri akamwambia kuna possibility kubwa ukapona we, amini usipone lakini mtoto akawa salama, ama wote mkapoteza maisha. Hii aliambiwa kama nakumbuka. So mimi nimethinki hivyo kwa sababu naona nia na dhumuni ni lile lile. Kumbuka hata kifo cha Tina kilikuwa ni cha kustua sana, kwa sababu hatukuamini kama amekufa. Amekuwa ni mtu ambaye akidhuriwa katika situation ya kufa anatokea akiwa mzima, msaidizi ni nani hatufahamu. Kama nakumbuka Suzy alimfanyia tukio ikaaminika kwamba Tina amekufa, lakini akaja kuonekana ni mzima na aliyemsaidia haijulikani ni nani. Sijui kama nakumbuka hicho kitu. Lakini mwisho wa siku mambo ni kama yani, kwa maana kwamba alikuwa yani, ilikuwaje mpaka akawa mzima hatujui hapo nyuma. Kwa hivyo kuna kakiji story fulani ambako kalituficha, otherwise tunapata mashaka kwamba Sandra huweza akapoteza, amini huenda akapoteza maisha na tukamkosa kwenye final episode, ikatuacha katika majonzi mazito. Na nilisema mzee Tano kwa hiki kitendo lazima atakilaani sana, kitu ambacho huenda kikaibua hisia nyingine tofauti. Nadhani hapo mnielewa. Lakini plan B ambayo nimekuchombeza pale mwanzo ni kwamba yawezekana mwandishi akawa ametusurprise kwenye final episode, kwa sababu hapa matukio by the way yameisha, licha ya kuwa sijajua nimemuona mama yake na Sandra akipepelea kule kwenye shughuli, kwenye tukio la ndoa, ni kama anaitakia amani ndoa. Sasa huyu ni mzimu jini, manake mzee Tano amevua mpaka mawani kumtazama, anaona mbona kama sielewi hivi, huyu atoka yeye. Sasa sijajua kama ni alikuwa ni mzima ama ipoje, mambo ni kama anachanganya kidogo. Lakini of course furaha ya mzee Tano ni kuona Sandra ameweza kuolewa na John kwa kitu ambacho kwa anakipenda, lakini inakuja kutokea sintofahamu pale ambapo ataambiwa Sandra mtoto wake aliyempenda, binti wa pekee, amepoteza maisha kwa maradhi ya moyo, lakini mtoto amekuwa salama. Sio kama nipata. Kwa hiyo nadhani majonzi yanaweza kumaliza hii series katika namna ambayo yatafunza zaidi. Kuna vingi utakuwa umejifunza, lakini hiki cha mwisho ambacho kitawaliza wengi huenda kikawa kimewafunza kwa upana wake. Nadhani hii concept imekaa kwa head, right? Yes. Sasa kuna kitu najiuliza hapa. Sandra na John wana pamoja na King na Win wanakaa kwa house moja ama walikuja hapa kuweza kumpatia company Sandra ya kuweza kufika katika stage alionayo? Au mimi mbona kama sijaelewa. Mnakaje nyumba moja kwa namna kama hii? Yaani mdogo mtu na dada mtu mnaolewa na watu tofauti alafu mnakaa nyumba moja? Sidhani hii haipo kiafya hii. Hii bana, unapaswa kujifunza kitu hapa. Haijakaa kwenye mtazamo mbaya, hapana, ila inarejesha ujumbe ambao unapenya hapa. Kwa sababu kumbuka, kuigiza ni kureflect matukio ambayo yanaonekana kwenye jamii, wanayaleta kwenye uhalisia kupitia kuigiza ili watu waweze kujifunza, si ndio? Wewe si unaona jinsi ambavyo mtaani kwako au mazingira yako hayo kuna matukio kama haya, so wameyachukua na kuyafanyia mfano kwa maigizo ili watu waweze kujifunza na kupata burudani as wengi wanasema. Lakini cha msingi ni kuzingatia kwa asilimia kubwa, je, hili jambo linawezekana ama haliwezekani? Alhamdulillah, Suzy siku zake zimefika na anakwenda jela. Nilisema natamani kwa Nyampala nikamuoneshe namna ambavyo watu hudungwa fimbo za unyayo, mtu mpaka anashindwa kutembea. Though nimefurahi kuona polisi ni yule ambaye tunamfahamu wengi, nadhani wanajua action zake. Mkuu wa kituo yupo moto I say. Na Pingu wamemsweka ndani mahabusu, wanasubiri kumpeleka mahakamani na mahakama, amini kumpeleka jela, na mahakama imeamua sasa ni muda wake wa kuweza kutumikia kifungo ambacho alikuwa anakisubiri. Kwa ukatili aliyosema, kuna watu wakasema hapana Timothy, inawezekana asifungwe kwa sababu ana tatizo la akili, lakini mahakama huwa inafanya judgment kubwa na upelelezi wake ni mzuri na shahidi ni polisi. Unaikwepaje mahakama kwa mfano? Wewe kuweza? Hiyo ni ngumu sana. Kwa hivyo mimi nafikiri mpaka hapa kuna mengi ya kujifunza katika hizo concepts, wengi wameenjoy. Binafsi nimefurahi kuona Sandra na John wamefunga ndoa, pasipo kusahau King na Win wamefunga ndoa. Imekuwa ndoa nzuri, wamerahisisha mambo, yamekwenda smart, hakukuwa na mpinzani. Ila nina mashaka huenda series haijaisha, ila tukaja kuambiwa Suzy ametoka na akaja kuleta vitimbwi kwa upande wa mtoto ambaye atakuwa amesalia, mtoto wa Sandra ambaye atakuwa na hold mali zote. Nakumbuka mchakato wa Suzy kumpata John bado ulikuwa hujafikia tamati, sio kama mnakumbuka? Kwa hivyo mimi nikawaza nikasema, sije kutokea Suzy akarudi kutoka huko jela akahonga watu akaua polisi akakimbia, askari magereza akamfukuzia akamkosa, akaja kumuua mtoto wa Sandra ambaye ana hold mali za mzee Tano aliyerithishwa. Hii ni mbaya sana, lakini of course tunafikiri mbali kwa sababu hatutamani kuona udhaifu alionao mtoto katika kuto kuyajua mambo mengi, basi uathiriwe na mambo ambayo Suzy alimfanyia Sandra. Sio vizuri, sio kama nielewa. Yani hatupendi mtoto adhurike kwa namna yoyote ile. Cha msingi kama ni mali akabidhiwe ili kila kitu kikae sawa au sabana. Yes, mwisho wa Sandra ndio utakuja kuamua yote, aidha mashabiki waalie au wafurahi. Mimi na imani mwandishi atatusuuza moyo, lakini anaweza kutupasua moyo kwa namna ambayo haiwezekani. Ugonjwa wa moyo kukubeba, umekubeba, sasa afanyeje jamani? Umekatwa kichwa, shingo na kiwiliwili vimetengana, afu nasema huyu mtu atakuwa mzima na hajapelekwa hospitali. Hii inakuwa ni ngumu sana. Mimi nafikiri cha msingi kwa sasa ni kuhakikisha kwamba unaenda kwenye description hapo chini unabofya linki ili kuisubscribe channel ya Genda Genda. Mnamo kesho Juni 11, 2026, series mpya inakwenda kwa jina la School Drama inatoka. Kwa hiyo tukutane hapo ili tuweze kuenjoy zaidi, tukajilambe jamani, ni kujiramba au sabana. Make sure una subscribe na like na kufanya alama kengele ili kupata update kwa saa husika. I'm your team of see you until the next time. Ciao.